Haleluya, haleluya. Ya, umebarikiwa sana. Ninaendelea kukukaribisha katika ninaendelea kukaribisha. Ya, haleluya, ninakukaribisha siku nyingine tena. Ya, tunaendelea na kujifunza habari njema za Yesu Kristo kuhusiana na wokovu wa milele, kuhusiana na wokovu wa milele ambao Mungu ameufanya kwa mapenzi yake mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Basi tunavyozidi kuendelea, basi tupate maneno mazuri ya maombi. Masute liba angrado sepeledisa levremo sute pelegina nganta pagaroboso pagena mangraduzo lefrediga pranonto pabrazo felediza menkika talabando projekele makaprodozia masupeledia mengredosa paradesia, in the name of Jesus. Tumezaliwa kwa neno na hilo neno ndilo linalohuisha nia zetu, ndilo linalochonga nia zetu. Nia zetu, fahamu zetu zinafanya, zinafikiri, zinawaza kama roho zetu. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna makosa katika kutoa neno na katika kulipokea neno. Haleluya! Neno la Mungu ni msaada wako. Neno la Mungu ni msaada wangu. Neno la Mungu ni msaada wako. Linageuza nia yangu, linageuza nia yako. Nia yako inafanywa upya, ya unatembea katika uhalisia wa wokovu wa milele katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu amekubariki sana. Ya, tumekuwa tukiendelea kujifunza na habari ya wokovu wa milele. Ni siku nyingine ambayo tunaendelea tena kujifunza habari njema za wokovu wa milele. Tunaendelea kujifunza habari njema za wokovu wa milele, ya kwamba Mungu ametufanyia wokovu unaodumu milele. Mungu ametufanyia wokovu unaodumu milele. Haleluya! Ni jambo la msingi sana kuelewa. Kwa tutaendelea kusoma maandiko. Tusoma maandiko. Tusoma maandiko katika kitabu cha Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, sura ile ya tatu, sura ya tatu, waraka wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14. Anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Na mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu. Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia ukae katika mambo yale uliyofundishwa, mambo yale uliyofundishwa. Ulifundishwa kupitia maandiko. Anasema ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko, maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa maandiko matakatifu yamebeba ujumbe unaoitwa wokovu. Kwa maandiko yanamhekimisha, yanampa ujuzi, yanampa namna ya kuenenda mtu aliyo ndani ya wokovu au mtu aliyepokea wokovu kwa imani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Jambo la msingi sana kuelewa. Anaendelea kusema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, all scripture given by the inspiration of God. Kila andiko lililoletwa, lililotolewa kwa sababu ya ushawishi wa Mungu, kwa sababu ya inspiration of God. Asema lafaa kwa mafundisho. It is profitable for doctrine, for evidence, for reproof or evidence, for evidence, for reproof, for righteousness, for righteousness. Hallelujah. For instruction of righteousness. Kwa kila andiko lafaa kwa mafundisho. All scripture are profitable. All scripture given by the inspiration of God are profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in righteousness. Kwa kila andiko ambalo ni matokeo ya ushawishi wa Mungu, ni matokeo ya maongozi ya Mungu, linafaa kwa ajili ya kufanya fundisho. Fundisho gani? Fundisho la wokovu. Fundisho la wokovu. Na anasema kwamba kwa hiyo, kwa kuwa lafaa kwa fundisho la wokovu, katika hilo fundisho la, katika hayo maandiko, kupitia fundisho la wokovu tunapata uhakika, tunapata usahihi, tunasahihishwa, tunaimarishwa, tunajengwa, tunaelekezwa kutembea sawa sawa na haki, tunaelekezwa kutembea katika haki yote. Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, awe kamili, awe kamili, apate kutenda kila tendo jema, apate kutenda kila tendo jema. Kwa maandiko matakatifu yanatumika kuleta fundisho, fundisho litakalomsaidia mtu aliyemwamini Kristo kukua katika wokovu, kukua katika wokovu, kuongezeka ufahamu wake juu ya imani ya wokovu, imani ya Yesu Kristo ambayo ni kule kupokea wokovu wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa tukawa tumeendelea kuangalia, tuliangalia kwamba maandiko hajaacha kusema habari ya wokovu wa milele. Maandiko matakatifu, maanake Mwanzo mpaka Malaki, haijaacha kusema habari za wokovu wa milele. Kwa ni jambo ambalo manabii walilitabiri, manabii walilisema. Manabii walisema habari ya wokovu wa milele. Manabii walitangaza habari ya wokovu wa milele utakaokuja. Angalia Petro anavyosema. Angalia Petro anavyosema. Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 asema hivi: katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa maandiko yameandika habari za ahadi ya wokovu ambao manabii walishuhudiwa habari za neema ya wokovu ambao sisi tumeupokea sasa. Walishuhudiwa. Walishuhudiwaje? Walishuhudiwa kwa huyo Roho wa Kristo kwamba Kristo atapata mateso, lakini utukufu utamfuata baada ya hayo mateso. Na utukufu utakaomfuata manake ni yeye kufufuka kutoka katika wafu, ambapo hapo ndipo tunapopata habari za wokovu. Ndipo tunapopata habari za wokovu kwamba wokovu umepatikana kwa njia ya Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Sasa there is availability of eternal salvation. Kwa mtu yeyote anaweza akapata, mtu yeyote anaweza akachagua kupokea wokovu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu umekwisha kutolewa. Umekwisha kutolewa. Umekwisha kutolewa. Umekwisha kutolewa. Umekwisha kutolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa jinsi habari za wokovu ambapo zimezungumzwa katika maandiko, zimezungumzwa katika kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Tusome Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, mstari wa 20. Anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maanake maandiko yamekuwepo kwa sababu ya kusudi maalumu la Mungu mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuyafasiri maandiko kwa mapenzi yake mwenyewe. Siwezi nikasoma leo hii andiko au nikasoma mstari katika kitabu cha Kutoka bila kuelewa ni nani aliyekuwa anazungumza, ni nani. Je, ni Mungu alizungumza au ni shetani alizungumza au ni mtu alizungumza? Kwa sababu katika maandiko sio mambo yote aliyazungumza Mungu, lakini matukio yale yote ukiya generalize, matukio yote ukisoma tukio la Yusufu, ukilisoma hatua kwa hatua, hatima yake utakuja kuona Yusufu alikuwa ni nabii, alikuwa anatabiri kwa matukio yake na kwa mazungumzo yake habari za Kristo kufa na kufufuka siku ya tatu. Utaona hicho ukisoma kwa umakini katika maandiko matakatifu. Ukisoma kwa umakini. Ndio maana hautakiwi tu kuchukua haraka haraka. Na tutaangalia siku zinazokuja chache, tutaangalia mambo ya msingi, tuangalia tu hata mambo ya msingi katika usomaji wa maandiko na kupata fasiri katika maandiko ambayo yanaweza yakatusaidia. Yanaweza yakatusaidia. Lakini kitu cha msingi tunachotakiwa kuelewa, bwana, Biblia au maandiko Mwanzo mpaka Malaki ina ujumbe mmoja ambao ni ujumbe wa wokovu, ambao ni ujumbe wa mtu mmoja, anayeitwa Yesu Kristo. Ujumbe huo katika maandiko matakatifu uliandikwa kama ahadi kwamba Kristo atakuja, atapata mateso, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Angalia Nabii Daudi anachokisema. Kwani kuonesha Nabii Daudi anachokisema katika kitabu chake cha Zaburi sura ya pili. Kwani tukasome hapa Zaburi sura ya pili mstari wa kwanza. Anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa anasema wafalme wa dunia, yani viongozi wa kiserikali, Daudi alikuwa anaona viongozi wa kiserikali, wafalme wa dunia, viongozi wa kidunia wakifanya shauri kinyume cha Bwana na Masihi wake, kinyume cha Mungu na Masihi wake, juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, juu ya Bwana, yani juu ya Masihi wake. Asema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Umeona kinachozungumzwa katika mstari ni kwamba pamoja na kwamba watamtesa Masihi wa Bwana, yale mateso yatakuwa hayana ushindi. Ndivyo anasema, na tuzipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Mstari wa 4, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia ziaka. Anawafanyiaje ziaka? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani anawafanyia ziaka? Kwa sababu huyu Kristo, huyu Masihi, kamba zitakatika, maana yake atafufuka. Maana yake huyu Masihi hatakaa kaburini milele. Masihi maana yake mpako mafuta, Masihi. Umeona? Asema yeye aketia mbinguni anacheka. Kwa nini? Ana furaha kwa sababu kuna ushindi. Bwana anawafanyia ziaka. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindi. Asema ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Kwa maanake ameinuliwa sasa. Masihi ameinuliwa, amewekwa katika mlima mtakatifu, ameingia, amekuwa katikati ya Sayuni. Mlima wake mtakatifu ni nini? Nitakuonesha. Asema nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Umeona haya maneno? Haya maneno ni maneno yanayomlenga Yesu Kristo. Anasema nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa habari ya Masihi iliyokuwa inatabiriwa hapa ni Masihi kupata mateso na kuzaliwa. Kuzaliwa kwake hapa ni nini? Leo nimekuzaa inarejea nini? Inarejea ufufuo wa Yesu Kristo. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume akuonesha kwamba ujumbe wa maandiko ni habari za wokovu, na wokovu unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo, kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Na Yesu ameshafanya kazi hiyo ya kufa kwake na kufufuka siku ya tatu. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari
As light shines through the clouds, there's a renewing, a refreshing. All the earth is filled with light. As light shines through the
katika Matendo ya Mitume sura ya 13 Not sura ya pili, sura ya 13, sura ya 13, tusome mstari wa 32, sura ya 13 mstari wa 32, tuanzie hapo.
light shines There is a
Anasema hivi: na sisi twawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa,
Mercy reigns through the chaos.
ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Umeona?
The rejected
Kwa ahadi hii iliandikwa, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ilikuwa ni ahadi ya nini? Ilikuwa ni ahadi juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa Mungu ametimiza ahadi kwa kumfufua Yesu Kristo katika wafu.
through the chaos.
Ametimiza ahadi kwa kumfufua Yesu Kristo katika wafu. Ahadi ipi? Wewe ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ilikuwa ni ahadi ya nini? Ilikuwa ni ahadi juu ya ufufuo. Kwa Kristo atapata mateso, alafu utukufu utamfuata.
Jesus reigns through.
Angalia ukianzia mstari wa 26. Anasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa kumbe Paulo alikuwa anazungumza habari za wokovu. Anasema kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato. Maanake hawa jamaa hawakuyaelewa maneno walikuwa wanayasoma kila siku Sabato, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato au awe. Hata alipokwisha kumaliza yote aliandikiwa, wakamleta katika ule mti, wakamweka kaburini. Kwa akawekwa mtini, baadaye akawekwa kaburini. Anasema baadaye mstari wa 60, anasema lakini Mungu,
All the nations,
lakini anasema hata walipokwisha kumaliza yote ya aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Kwa wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu, asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi aliyoamini. Haleluya. Kwa unaweza ukaona hapa, kwa unaweza ukaona alichokisema Daudi kwamba wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Ilikuwa ni habari ya ufufuo. Kwa mateso aliyoandika pale ndugu yetu Daudi, mzee Daudi aliyoandika pale yalikuwa ni mateso yanayomzungumzia Kristo. Kwa Daudi alikuwa anatabiri habari za mateso ya Kristo na ufufuo wa Yesu Kristo, ambapo hapo ahadi hiyo ya wokovu itakuwa imetimizwa. Ahadi hiyo ni kwamba Kristo atafufuliwa katika wafu. Akifufuliwa katika wafu kutakuwapo na wokovu. Haleluya.
Filled with
Jambo la msingi kuelewa. Ni jambo la msingi. Anasema hivi katika Zaburi ya pili, anasema kwamba nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Ni nini hiki anachokizungumza hapa? Angalia Waebrania sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa wa 22 asema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Yerusalemu wa mbinguni. Kwa anasema mmeufikiria mji wa Mungu wa Yerusalemu wa mbinguni.
Rejected or found.
Angalia, anasema na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
His glory
Umeona hiyo kitu? Kwa nini anachokizungumza hapa ndio kile anachokisema Daudi, mfalme wake yuko katika mlima wa Sayuni, mlima mtakatifu. Haleluya! Mlima mtakatifu ni nini? Ni kanisa la Mungu. Kwa tumeufikiria Yerusalemu wa mbinguni, maana tumefika kwa Kristo. Tumefika katika mji. Mji huo ni nani? Mji huo ni Kristo. Yerusalemu wa mbinguni. This is personality. Kwa tumefika kwa mtu, tumefika katika Kristo. Tumefika, angalia anachosema mstari wa unaofuata. Anasema mkutano mkuu wa mstari wa 24, anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ya Habili. Kwa Kristo huyu Yesu ndiye, Yesu Kristo ndiye mjumbe wa agano jipya, ndiye sababu ya agano jipya, ndiyo mwanzilishi wa agano jipya. Kwa mji huu ambao ni Yerusalemu wa mbinguni, mji huu unaozungumzwa hapa, mji huu unaozungumzwa hapa
All the nations,
ni katika Kristo, ni katika Kristo. Yerusalemu wa mbinguni ni katika Kristo. Kwa tuliomwamini Kristo tumefikiria,
new expression.
tumefikiria,
It's His Spirit,
tumefikiria,
all flesh.
tumeufikiria.
Glory fills, glory fills.
Umeona mlima Sayuni? Huu mlima Sayuni ni mji wa Mungu, eh? Ni mji wa Mungu. Haleluya. Yesu anasema nyumbani mwa, anawaambia wanafunzi katika Yohana sura ya 14, anasema nyumbani mwa Baba yangu mnao makao mengi. Mnao makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia kwamba naenda kuandalia makao. Umeona? Kwa nyumbani mwa Baba ni wapi? Yesu anasema katika Yohana hiyo hiyo 2:19, anasema livunjeni hekalu hili nami nitalijenga ndani ya siku tatu. Kumbe alikuwa anazungumza hekalu ambalo ni mwili wake. Kwa hekalu ndiyo nyumba, nyumba ya Mungu. Kwa nyumbani mwa Baba ndio hekalu la Mungu ambalo ni mwili wa Yesu Kristo. Yesu anazungumza juu ya mwili wake kwamba livunjeni hekalu hili nami nitalijenga ndani ya siku tatu. Na sasa baada ya ufufuo wake, mwili wake ni nini? Ni kanisa lake. Ni wote waliomwamini yeye. Kwa sisi tumefika mji wa Mungu. Tumefika mji wa Mungu. Tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Tumefika katika mlima wa Mungu. Haleluya. Tumefika katika mji wa Mungu. Tulipomwamini Kristo ndipo tumefika katika mji wa Mungu. Ndipo tuko ndani ya nyumba ya Mungu na Mungu yuko ndani yetu. Kwa sisi tu nyumba ya Mungu, Mungu yu nyumba yetu. Haleluya. Haleluya. Sisi tu nyumba ya Mungu na Mungu naye yu nyumba yetu. Ni nyumba yetu. Haleluya.
Maana tu ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yetu. Tumefika katika mji wa Mungu, tumefika katika mlima wa Mungu. Kristo amefikaje katika huo mlima mtakatifu? Amefikaje katika huo mlima mtakatifu, mlima Sayuni, mlima mtakatifu? Amefikaje? Kristo amefikaje? Amefika kwa sababu amefika kwa mauti yake na ufufuo wake. Tumepatikana sisi ambao sisi ndio mlima Sayuni. Sisi tunakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu.
His church.
Sisi ndio huo mlima Sayuni. Sisi ndio hilo kanisa la Mungu, mwili wake Yesu Kristo. Baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu ndio kanisa lake, ndio mlima Sayuni. Haleluya! Kwa katika ufufuo wake Yesu amekamilisha, amefika, amesababisha utimilifu wa huo mlima Sayuni. Haleluya! Mlima Sayuni,
Sing again, light shine.
hilo kanisa la watakatifu. Haleluya! Sisi tumeufikiria mlima Sayuni, kanisa, tumefikiria mji wa Yerusalemu, mji ule wa Yerusalemu. Tumefika katika mji huo.
There is a renewing, there is
Kwa nini? Kwa sababu tumeamini katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo.
refreshing.
Haleluya.
Oh yes, the earth is filled with light.
Haleluya. Yeah. Ni maandiko yameandika mambo haya. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania
The nations
hakuwa na kitabu kingine wakati anaandika tofauti na vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania utaona amechukua mambo yaliyoko katika kitabu cha Musa akiyaelezea, kwa sababu maandiko yana ushuhuda, ni ushuhuda wa mtu ambaye ni Kristo. Haleluya.
All the nations, all
Muhimu sana tukaelewa hili. Muhimu sana tukaelewa hili.
glory
Yeah. Muhimu sana tukaelewa hili.
all the earth.
Muhimu sana tukaelewa hili.
There are new beginnings, new expressions, new expressions.
Yeah. Angalia Matendo ya Mitume 4. Angalia katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 23 na kuonesha kwamba ujumbe wa wokovu wa milele ni katika maandiko matakatifu.
All flesh. Lift your hands and give him praise.
Angalia katika Matendo ya Mitume, tumesoma Zaburi ya pili. Ndio tunaangalia Zaburi ya pili. Bado tunaangalia Zaburi ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Angalia katika Matendo ya Mitume sura ya 4 ukianzia mstari wa
As light shines,
23, asema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Hapa ni baada ya mitume kuwa wanahubiri Injili, alafu wakaitwa katika baraza, wakaanza kutishiwa kwamba wasihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo. Angalia, ndio habari hiyo. Kwa tunaendelea, mimi nimeanzia mstari wa 23. Anasema walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, maana yake kwa kanisa, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
There is a
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Through the
Angalia mstari wa 2, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Umeona? Kwa hiyo unaona haya maneno Daudi ameyakoti katika Zaburi ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Oh yes.
Mstari wa kwanza pale na wa pili amezungumza, anaonesha jinsi mataifa, jinsi wafalme wa dunia walivyojipanga kinyume cha Kristo, kinyume cha Masihi wa Bwana.
Your glory.
Na mambo hayo Mungu alikusudia yatokee. Mungu alikusudia, lakini sio Mungu aliyeua, sio Mungu aliyemuua Kristo, sio Mungu aliyemtesa Kristo, ila Mungu aliyakusudia hayo. Aliyakusudia hayo kwamba yapate kutokea, kwamba Kristo apate mateso, afe kwa ajili ya kwetu sisi, kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuokolewa katika ufufuo wake katika dhambi zetu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Kwa mitume walipotishiwa mitume, maana kilichopingwa, aliyekuwa anapingwa ni Yesu Kristo, uliokuwa unapingwa ni ujumbe wa Yesu Kristo. Kwa kanisa likaomba, baada ya mitume kuelezea, kanisa likaomba, likaomba, likaomba kwa bidii. Na walipoomba mitume wakaendelea kunena neno la Mungu kwa ujasiri, wakaendelea kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi na neema nyingi. Habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Hizo ndio habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Maana habari za ushindi wa Yesu Kristo kutoka katika mauti. Maana ameshinda mauti na kaburi. Hiyo yote ni kwa ajili ya dhambi zetu. Isaya anasema, na Bwana mwenyewe ameyaweka maovu yetu, ameweka uovu wetu juu yake yeye mwenyewe. Alipata mateso. Isaya anasema alisikitishwa, alihuzunishwa, mtu ajuaye tikisiko, ajuaye sikitiko, akapigwa, akajeruhiwa, tukazani amepigwa na Mungu. No, kumbe aliteswa, alijeruhiwa kwa sababu yetu, alipata mateso kwa sababu yetu, na Bwana mwenyewe ameyaweka maovu yetu sisi juu yake yeye mwenyewe. Isaya anasema maneno hayo ya unabii juu ya Kristo kupata mateso. Haleluya, haleluya! Ni habari njema. Hizi ni habari za upendo wa Mungu. Ndizo habari zilizojaa katika maandiko, habari za wokovu wa Yesu Kristo kwa mateso yake na ufufuo wake.
Mercy reigns
Haleluya. Kwa unaweza ukaona alichokisema Daudi. Alichokisema Daudi katika Zaburi ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunakiona hapa. Kwa zilikuwa ni habari za mateso na ufufuo wa Yesu Kristo. Daudi alikuwa ajizungumzii mwenyewe. Daudi alikuwa ni nabii akisema mambo yatakayokuja.
His glory
Angalia katika Matendo ya Mitume sura ya pili. Twende kwanza Zaburi ya 16. Zaburi ya 16. Zaburi ya 16. Zaburi ya 16. Zaburi ya 16
reigns out of the storm. Oh,
mstari wa 8.
the outcast are returning.
Anasema hivi, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Katika mamlaka yake Mungu kuna mema ya milele. Anasema utamwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Daudi sio kwamba haya maneno alikuwa anazungumza mwenyewe, alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Uhakika ni kwamba Daudi alipokufa alioza. Alioza, aliharibika, akabaki mifupa. Kwa Daudi alikuwa azungumzi mambo yake mwenyewe. Daudi alikuwa anazungumza habari za Kristo, kwamba atapata mateso, atahuzunishwa, lakini atafufuka siku ya tatu, ataondolewa katika mauti.
Your glory
Angalia katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22.
on the earth. There are new beginnings, new expression.
Mstari wa 22.
It's His Spirit lighting up
Asema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Kwa Mungu alimtoa wanadamu wamuue. Kwa Mungu, sio Mungu aliyesababisha, sio Mungu aliyemuua. Mungu alimtoa ili wanadamu wamuue, kwa sababu, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu kumtoa pale ni kwa sababu ya makosa yetu, apate mateso kwa sababu ya dhambi zetu, asulubiwe afe kwa ajili ya dhambi zetu, maana deni ya dhambi ni mauti, kwa akapata kulipa deni ya dhambi. Angalia anachoendelea kusema,
as light shines.
mkamua, ambaye Mungu alimfufua. Kwa Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana haikuwezekana mauti kumshika. Kwa Mungu akaufungua uchungu wa mauti, maana haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake. Kwa Daudi ametaja habari zake. Angalia habari zake. Habari gani Daudi atajaje? Angalia, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Ndio tuliyosoma Zaburi ya 16. Anasema, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Ni maneno haya aliyoyasema Daudi katika Zaburi ya 16 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11.
Outcast a returning
Haleluya. Kwa maneno aliyosema Daudi yalikuwa yanarejea wokovu wa Yesu Kristo utakaopatikana katika ufufuo wake.
the earth.
Haleluya. Katika ufufuo wake. Angalia mstari wa 29. Anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, kwa
Outcast a returning.
nabii Daudi. Kwa Daudi hakuwa tu mfalme, alikuwa ni nabii pia.
Jesus through his church.
Angalia,
Light shines, light shines through the nation.
anasema kwa kuwa ni nabii akijua ya kuwa Mungu, kwa Daudi alijua Amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Kwa sio Sulemani aliye ambaye Daudi aliahidiwa kuwa ataketishwa katika kiti chake cha enzi. Sio Sulemani. Sio Sulemani, alikuwa ni Kristo. Asema yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake nani? Alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Your glory fill
Walikuwa wanasikia nini? Siku ile ya Pentecost walijaa Roho, walianza kunena kwa lugha. Kwa watu walisikia, wengine wakasema watu wamelewa, wamefanya nini? Lakini Paulo anasema, Petro anasema kwamba hiki mlichokiona ni matokeo ya Roho wa Mungu ndani yetu. Ni matokeo ya sisi kwa kuwa tumemwamini Yesu Kristo. Maana yake tuna wokovu, maana yake Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana mmeona ishara hiyo ya kunena kwa lugha.
Glory fills
Angalia anachokisema.
all the nations, all the nations.
Angalia anachokisema.
Glory
Mstari wa 4. Anasema maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
New expression.
Hii unaikuta wapi? Haya maneno unayakuta wapi? Katika Zaburi ya 110. 110. Leo sitaisoma. Tutasoma wakati mwingine. 110 mstari wa kwanza pale. Kwa Bwana alimwambia Bwana wangu. Maana Bwana alijiambia Bwana. Bwana alijiambia Bwana. Bwana alimwambia Bwana. Yaani Bwana alimwambia Bwana mwenyewe. Kwa Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Maana Yesu ni Bwana alimwambia. Maana Mungu ni Bwana alimwambia Bwana ambaye ni Yesu. Haleluya. Tutakuja tutaangalia mbele, tutajifunza pia kueleza kwamba Yesu ni Mungu. Tutaonesha kwamba kwa nini Yesu ni Mungu na kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu. Tutasoma katika ushahidi wa maandiko. Haleluya. Kwa Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Mstari wa 27, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Leo uone kwamba Zaburi ya 16 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 ilikuwa ni habari za wokovu, ni habari za Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu kwa ajili ya wokovu kwa wanadamu, kwa ajili ya wokovu ambao sisi tuliomwamini tayari tumeupokea, tayari tunao, tayari tumeupata. Haleluya. Ni jambo la msingi sana kuelewa, ni jambo la muhimu sana kuelewa.
Outcast are returning,
Haleluya, haleluya.
rejected are found.
Ya, jambo la msingi sana kuelewa hicho alichokifanya Kristo.
The earth.
Basi siku ya leo tutaishia hapa kwa kumalizia Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8.
The outcast are returning.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 8.
His church.
Anasema hivi, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
There is a renewing.
Kwa hiyo Yesu alitii katika mateso yaliyompata.
It's filled
Alitii katika mateso yaliyompata na alikamilishwa katika mateso hayo. Nilisema alikamilishwaje? Alikamilishwa katika ufufuo wake. Katika Luka sura ya 13, Luka sura ya 13 mstari wa 61. Kwa tusome hapo Luka sura ya 13 mstari wa 61. Anasema hivi, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha wakamwendea wakamwambia, toka hapo uende mahali pengine, kwa sababu Herode ataka kukuua. Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. Ee Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Kwa anakuambia ukisoma mstari wa 12, anasema akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Kwa siku ya tatu anakamilika, alikuwa anarejea ufufuo wake Yesu Kristo, kwamba Kristo atapata mateso, atakufa, atawekwa katika kaburi, siku ya tatu atafufuka. Ndicho alichokuwa anakirejea hapa. Kwa na ingawa ni mwana, alijifunza kutii katika mateso hayo yaliyompata. Mateso yaliyompata, na alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu, akawa reason, akawa causative, akawa ni njia ya wokovu, akawa ndio wokovu, akawa sababu ya wokovu, akawa ndio chanzo cha wokovu. Baada ya mateso yake na ufufuo wake, katika ufufuo wake amekuwa sababu ya wokovu wa milele. Kwa mtu akiamini katika Kristo, maana yake anao wokovu wa milele. Haleluya. Yesu anasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 27, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu wa kuwapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwanyang'anya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Kwa Yesu anakuonesha wazi kwamba wokovu ni wa milele, kwamba hauwezi kupoteza wokovu kabisa. Maandiko yanashuhudia kwamba wokovu ni wa milele. Mtu aliyeamini katika Kristo Yesu, aliamini katika mateso ya Yesu, yani kufa na kufa, kuzikwa na kufufuka Yesu Kristo, ilikuwa ni kwa sababu yake, kwa sababu ya ondoleo la dhambi zake. Mtu huyo amepokea wokovu wa milele, wala hawezi kupotea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ametegemea kazi ya Mungu, ametegemea msaada wa Mungu, hajajitegemea mwenyewe, ametegemea kile ambacho Mungu alikikusudia tangu mwanzo. Ametegemea, amemtumainia Mungu, amemtumainia Bwana, ametumainia kazi ya Mungu, ameiheshimu kazi ya Mungu, amekubaliana na kazi ya Mungu, amesema kwamba hakika wokovu ni kazi ya Mungu, mimi nimekubaliana na hiyo. Haleluya, haleluya. Ni jambo la msingi sana ndugu yangu kuelewa kwamba wokovu wa Mungu ni wokovu wa milele ambao Mungu ameutoa bure kabisa kwa Tu Yesu Kristo, sisi tuliomwamini tunao tayari wokovu wa milele.
Oh, refreshing.
Na wewe ambaye unanisikia,
Is filled with light.
kuamini ndio hivi kukubaliana. Kama unasikia hizi habari na hujaamini habari hizi, ndio umezisikia, basi amini ndugu yangu, pokea habari hizo, pokea kwamba Yesu amekufutia dhambi zako zote. Huo ndio unaitwa wokovu wa milele. Kukubaliana kwamba amenifutia dhambi zangu zote kwa kufa kwake na ufufuo wake.
Lighten up.
Yesu malaika anamtokea Yusufu, anamwambia Mariamu huyo atazaa mwana naye jina lake utamwita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hiyo ndiyo kazi aliyokuja kuifanya Yesu, kuondoa dhambi, na amekwisha kuiondoa dhambi, wala dhambi haimo ndani yake. Kwa anayemwamini Yesu Kristo anao wokovu unaodumu milele, anao uzima wa milele, wala hatapotea kamwe. Hatapotea kamwe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Yeah. Basi Baba amekubariki sana. Wewe uliyeamini habari za Yesu Kristo, hongera sana. Endelea kunena maneno haya kwamba wewe ni mtu uliyeokolewa. Endelea kujifunza habari hizo, kuzidi kujua kwamba wewe ni mtu uliyeokolewa milele. Wokovu wako hauwezi kuondolewa, maana Bwana mwenyewe amenena kwamba ninawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Na Bwana sio muongo, na ajulikane kuwa yeye ni mkweli, wanadamu wote waongo. Haleluya. Ajulikane kuwa yeye ni mkweli na ni mwaminifu katika kunena kwake, watu wote wajulikane ni waongo. Haleluya. Ni habari njema kabisa kwamba wewe uliamini Kristo ni mtakatifu, umetakaswa milele, umesamehewa, umefutiwa uovu wote milele kabisa. Mbele za Mungu huna hatia kabisa, umefutiwa makosa yako yote. Haleluya. Ya, na uliamini hivi karibuni, uliamini hivi sasa, uliyekubali na upendo huu wa Mungu, uliyekubaliana na ujumbe huu wa Mungu, unao uzima wa milele, unao wokovu unaodumu milele. Ya, unayo maisha ya Mungu yanayodumu milele. Haleluya. Endelea kunena kwamba wewe sio mwenye dhambi. Endelea kukiri kwamba umeokolewa milele. Kiri kwamba umeokolewa milele. Haleluya. Haleluya. Na kwa kujifunza zaidi, unaweza kuendelea, unaweza kunitafuta kwa mawasiliano 06 20 631 920 plus 255 jumlisha 255 620 631 920. Na kukaribisha sana. Baba amekubariki sana. Amen. Lezuta pranaje kelemando produce ekerina mando le kovrono jebele menge brenuza ligovrono sopronoze peledizo obrananga levrene jekelemazo fabrono suve ente felediga legovrono monto paberigananga mevroduza abregezia. Ufahamu wako hautayumbishwa, utaelewa kabisa mapenzi ya Mungu, yale Mungu aliyoyafanya kwa ajili yako, mambo yanayodumu milele yanawekwa wazi kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hauta struggle, hauta struggle, hautapambana tena. Utajua kwa usahihi, utaendelea kuimarika. Yes, njia yako itakuwa rahisi katika kuelewa mapenzi ya Mungu kwako, huo wokovu wa milele ambao Mungu amekufanyia. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Baba amekubariki sana, umebarikiwa, umebarikiwa kabisa. Haleluya, haleluya, ya haleluya.
There are new beginnings,
Njia yako ni njia ya Bwana, njia yako ni njia ya Bwana.
new expression. It's His Spirit lighting up
Baba amekubariki sana, uwe na siku njema. Endelea kukaribisha wengine, tunaendelea na kujifunza.